Viongozi wa dini, kaeni kwenye nafasi zenu kuwa wasimamizi wa utulivu na amani. Biashara yetu inahitaji amani ili tufanye kazi ya dini. Nchi ikichafuka hauwezi kufanya kazi ya dini. Lakini wanasiasa, na niombe wa Tanzania, sasa kuna haja ya kuanzisha wanasiasa. Tanzania imepoteza wanasiasa. Haya yametokea kwa sababu hatuna wanasiasa. Sasa hivi tuna watu wenye mitusi tu. Wazee wale waliopita nyuma miaka michache pale nyuma, Juma Duni Haji, Maalim Seif, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba na wengine akina Mrema, walipambana na Chama cha Mapinduzi. Lakini hatuna kumbukumbu katika watu wale nani aliitukana serikali na kuwatukana viongozi. Matusi ya nguoni. Sasa hivi hatuna wanasiasa. Tuna watu ambao wa kuwatia hasira wananchi. Badala ya kutoa sera za kuifahamu chama chao fulani wanachokitaka, wanakuja na matusi, kitu ambacho pia ni ishara ya uvunjifu wa amani. TEC mko wapi wakati watu wanasiasa hao wanaongea lugha za matusi? Badala ya kunadi siasa wanatoa matusi. TEC mlikuwa wapi? Hamkujua hiki ni chanzo cha kwenda kwenye uvunjifu wa amani? Lakini ukirudi katika sheria ya nchi, matusi ni nini? Sio kosa la jinai? TEC wako wapi? Ambao watu wanaamini TEC wamesoma sana, wanajua sana, haya hawakuwa wanayaona. Kwa nini tupelekwe katika siasa ya matusi? Niwaombe wananchi, tukiendelea hivi miaka 20 30 ijayo, wanasiasa wote watakuwa na tabia za kihovyo. Turudi katika msingi wa siasa. Mwanasiasa akae katika misingi ya kunadi sera, na imani haya hayatotokea. Mwisho, kukosea mwanadamu ni tabia yake. Ningewaomba waliokosea wasione tabu kuomba radhi, na wale waliokosea tusiwalaani. Hata dada yetu Mange Kimambi tusimlaani. Inawezekana anachokifanya anakijua au anachokifanya hakijui, kwa sababu yeye na watoto wake wote wapo Ulaya. Anapotusukuma sisi kuingia tukapambane na serikali, tunakwenda kuumia sisi na vizazi vyetu. Yeye kanusurika. Kuna haja ya kumsaidia, kumuelimisha ajue kosa lake. Tusimtukane Mange Kimambi na wenzake, tusiwashambulie, wafahamishwe. Hata kama wanadai baadhi ya watu kwamba ule ni mradi, ule ni mradi, watu wanafanya haya, yakitokea pesa zinapatikana. Lakini tutumie lugha za kuwafahamisha watu badala ya kuwatukana na kuwalaani, sio sawa. Lakini pili, katika hitimisho langu, niombe serikali basi, Kiswahili kile kile kinachosemwa na wahenga, mtoto akikunyea kiganjani huwezi kukata. Serikali itafute namna ya kulitengeneza hili. Naamini kwa serikali yetu haiwezi kushindwa kulimaliza hili kwa njia mbali mbali zilizo bora. Nilisema mara moja, panapolazimika nguvu itumike nguvu, panapolazimika nguvu itumike nguvu, pasipolazimika nguvu hakuna haja ya kutumia nguvu. Niombe serikali itumie kila namna inayojulikana wanayoiweza kuhakikisha wanatuliza hali ya hewa. Lakini tatu, katika hitimisho langu, niliombe Baraza la Maaskofu, viongozi wetu wa dini muhimu sana, badala ya hizi tamko wanazozitoa zinazoashiria kuongeza hasira na uchochezi, ningewaomba watumie busara katika kulijenga taifa. Tunawategemea sana Baraza la Maaskofu katika taifa letu, lakini tamko wanazozileta na tafakuri zake hazisaidii taifa, zinakwenda kuongeza hasira. Kwa nafasi yenu kuwa ni viongozi wa dini, Baraza la Maaskofu, na kuombeni sana sana sana, kama kiongozi mwenzenu wa dini wa upande wa Kiislamu, busara zitumike, lugha. Naamini muna uwezo wa kuongea na serikali na kuongea na wananchi tukamaliza vizuri, lakini njia mnazokwenda nazo hizo Mbona kama mnataka kuifanya Tanzania iwe Vatican? Njia mnazotumia mnataka kulazimisha Tanzania iwe Vatican. Haiwezekani, sio njia salama. Na waombeni baraza la maaskofu, na waombeni, haiwezekani. Sisi kama Waislamu tunajua tumeomba mahakama ya kadhi yenye nguvu, hatukupewa. Hatukuwaambia wananchi twendeni barabarani. Hatukuwaambia wananchi twendeni barabarani. Tumeomba nchi yetu iingie katika OIC, tumenyimwa. Hatukusema twendeni barabarani. Zipo njia za kudai haki, sio za kuwatia hasira wananchi. Na kuombeni baraza la maaskofu, tusaidieni katika kulijenga taifa, badala ya kuchochea na kuwatia hasira wananchi, wanakwenda kupotea. Narudia, sio maandamano. Maandamano, viongozi wanaosimamia maandamano wanaonekana katika zile vurugu. Nani katika Chadema alikuwa mbele? Kiongozi gani mkuu wa Chadema alikuwa mbele? Tuite maandamano. Nani alikuwa mbele? Ni vurugu. Wote hawakuwepo. Tuombe salama katika taifa letu, tuombe amani katika taifa letu, tuombe upendo katika taifa letu. Viongozi wa dini wawe salama, raia wawe salama, wananchi wawe salama, ili taifa letu liendelee kuwa mfano wa kuigwa. Natangaza kwa kusema kwamba hii ni namba moja, nitawaita tena. Hapa nimesafisha njia, nitawaita tena lini? Nasubiri wacha iende. Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki wa Tanzania, Mungu lete amani na salama katika taifa letu. Hadha wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza unaposema watu kuomba miili yao, miili yao wao au miili ya ndugu zao waliokufa?
Mili ya ndugu zao walikufa.
Asante sana. Kama wanaomba miili ya ndugu zao waliokufa, manake wana uhakika wamekufa. Na kama wana uhakika wamekufa, ni haki yao kuomba ndugu zao wakawazike kwa mujibu wa dini zao ama mila zao, ni haki yao. Na kama imethibitika kweli wamekufa na wapo katika hospitali zetu au maeneo ya serikali, basi tunaiomba serikali wafanye hivyo kuwapa miili ya ndugu zao. Pale itakapothibitika kweli wapo, hakuna sababu ya kuziwia. Kama wanafanya uchunguzi, basi serikali iwaambie kama wapo, lakini kuna uchunguzi wanaofanya, serikali iwaambie kwamba tutawapa, lakini kuna kazi tunaifanya. Kwa nini nasema hivi? Wale ambao hawatakii mema taifa letu watatumia nafasi hiyo ya kudai miili, na wao watakwenda katika hizo familia kuendeleza malengo yao. Ikionekana ni ndugu tu, kumbe kuna wengine wamefanyaje? Wameingia. Kwa tunaiomba serikali kama kweli imethibitika ndugu zao wapo, wawape, na kama kuna uchunguzi wanafanya basi wawaambie. Huu ndio ushauri wangu upande wa kwanza. Lakini upande wa pili ndio yale niliyosema, serikali itumie busara za hali ya juu. Unajua ndugu mwanahabari, kuna wakati mwingine serikali tunakosea sisi kama walivyofanya TEC. Serikali huwezi kuipa tamko. Serikali tunaishauri na kuiomba. Hata sisi hatuwezi kutoa tamko tukawapa TEC tuwape tamko, au TEC kutoa tamko kutuambia sisi. Yaani ni kutojua nafasi yako au unachokifanya. Kama yule mmoja wa maskofu aliyewaita wale ambao walikuwa wanahubiri amani, aliwaita hawana akili. Kusema kwa kweli, hivi yule ambaye anayetoa maneno ili kutengeneza na yule ambaye anatoa maneno ili kuharibu, tukitaka kumtuhumu chawa na kapewa hela, rahisi ni yupi kumwambia chawa alafu anapewa hela? Huyu anayekuja kuharibu. Lakini ndio mambo, ndio uongozi, Mungu atawaongoza. Kwa hiyo serikali wakati mwingine tunatakiwa tuishauri na tuiombe. Kuna wakati kuna baadhi ya maeneo isiangalie vijana tu, uzoefu na watu wazima muhimu. Katika baadhi ya vitengo inawezekana inasababishwa vijana wengi damu zinachemka, badala ya kutumia busara zinatumika nguvu. Iliwahi kutokea zaidi ya mara mbili hapa kwetu, hapa panaitwa Maputo. Askari fulani na wajua kwa majina walikuja wakalewa hapa, kuna baa moja inaitwa JB. Wakapiga pombe hapo, sijui walikuja kutafuta hela pale, wakawafukuza vijana wavuta bange, sijui waliwarushia mawe, zikaanza kutembea nini? Risasi hapa kwetu. Wakakamatwa wasiohusika. Mimi nilikwenda na nikatukanwa na OCCID Chang'ombe.
Mimi ndio niloanzisha sungusungu msikitini baada ya matukio haya, na wanajua hata ilipoibiwa pikipiki niliwahi kusema mara moja, wamekuja askari kuitafuta wameikosa. Afande Meshaki alinipigia simu, nikamwambia subiri, baada ya nusu saa nitakwambia. Nimekwenda kuitoa mimi pikipiki ndani, tumkamate mwenye nyumba, nikamwambia nenda, mimi mwizi nitakuleteeni mimi. Tulimpeleka sisi mwizi, baada ya mwezi wakamwachia wenyewe askari Chang'ombe. Kwa hiyo wakati mwingine busara zinahitajika na vijana, wakati mwingine badala ya kutetea wananchi na mali zao, wakati mwingine wanafikiria wao kupata pesa. Kwa niombe serikali yetu, wakati mwingine wazoefu ni muhimu sana kusaidia mambo kama hayo. Swali la pili.
Sheikh, samahani, ikikupendeza nitaomba angalau hata nipate klipu ya dakika 2 ama 5 ukielezea jambo hili katika mlolongo uliozungumza na jamii ilivyo.
Ndio. Lipi?
Mimi nina ufahamu kidogo wa kinachoendelea na mashehe kuzungumzia upande mwingine ambao jamii inataka uzungumze. Kuna wimbo sana wa neno haki, na hata ukiangalia katika maneno kuna ambao watajazana kwenye comment, shehe hajataja hata haki na haki zinavunjwa. Naelewa ni haki gani wanazodai wananchi, japokuwa hawajui. Sasa ningeomba uligusie na hili kidogo angalau kwa sura fulani, kwa sababu hata baadhi ya Waislamu pia tumeingia katika mtego na mashehe mnatukanwa sana. Baadhi wanafikia hatua kusema mashehe hawataki kusikia hata kuhusu sura al-Asr, wala ambapo inasema watawasau bil haq watawasau bis sabr. Lakini ninaelewa kwa ufahamu wa ujumla kwamba mashehe wanajua nini wanafanya na haki gani ambayo inaimbwa ambapo raia hawajui. Kwa hiyo ningekuomba ningepata hata kipande cha dakika 2-5 ukiligusia hili kiujumla na kuliweka bayana kwa wananchi, nitafurahi sana.
Labda la samahani kidogo la kukazia neno hilo, yaani inatokana na ule msemo usemao kati ya kuku na yai ipi imetangulia, yaani ikiwa na maana haki na amani, kipi kinatakiwa kitangulie.
Na kwa wakati tuliopo tunaweza tukaweka pia.
Mengine.
Unajua ndugu wanahabari, niliwahi kusema mara moja, ufahamu nao ni riski. Ufahamu nao ni riski. Haki na amani ni katika pacha wa maisha ya mwanadamu. Haki na amani ni katika pacha wasioachana kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini ili upate njia nyepesi, sio ngumu na sio ndefu kujua kati ya amani na haki kipi kitangulie, angalia katika maisha ya mwanadamu na dini yake. Dini na mafundisho kilianza nini? Nyinyi mnanielewa? Dini na mafundisho kilianza nini? Ilianza dini. Mafundisho yalikuja ndani ya nini? Ya dini. Kwanza kulikuwa na dini, alafu ndo yaje nini? Mafundisho. Ndani ya mafundisho hayo ndio unakutana na haki. Dini ndiyo imebeba neno amani. Kwa mfano dini yako uliyosema mwanahabari wewe, jina lako umetaja nani vile?
Ibrahim Khidma
Ibrahim wa Hidma TV. Dini yako ni Uislamu. Neno al-Islam maana yake nini?
Amani.
Amani. Kwa hiyo maana yake ilitangulia amani kisha ndio inakuja nini? Kwa hiyo dini zilikuja kwanza kutengeneza amani, umoja na upendo. Dini ndiyo malengo yake makuu, kisha ndiyo yakaja mafundisho. Ndani ya mafundisho hayo ni haki. Sasa ikitokea mtu anaanza kumheshimu mtoto alafu baadaye ndo amtaje baba, niliwahi kusema siku moja, sio sawa kusema mwanamke na mwanamume. Kiswahili sio sawa. Kwa sababu kitaalamu siku inaanza usiku. Kwa hiyo ni usiku na mchana. Na kwenye upande wa binadamu mwanamume na mwanamke, sio mwanamke na mwanamume, kwa sababu mwanamume ndiyo mkubwa, mwanamke ametoka kwa mwanamume. Si mnanielewa? Kuna vitu vinahitaji taifa hili ujue linahitaji watu wenye akili nzuri kweli kweli. Sasa watu wanataka kutulazimisha kutetea sheria kwanza badala ya kutetea dini kwanza. Haki siku zote inapatikana kwenye nini? Amani. Na moja ya maeneo ya kwenda kudai haki ni mahakama. Kama hakuna amani unaenda kudai haki wapi? Moja ya maeneo ya kudai haki ni mahakama.
Mahakama itafanya kazi, amani hakuna. Kwa hiyo nini kinatangulia? Amani. Hata mtoto ana haki zake kwa baba. Panapotokea vita na vurugu, yuko mtoto atakumbuka haki zake kwa baba, yuko baba atakumbuka haki zake kwa mwana, yuko mume atakumbuka haki zake kwa mke, yupo mke atakumbuka haki zake kwa mume. Kwa hiyo kinachotangulia kwanza nini? Tujenge kwanza msingi wa amani. Nataka niwaambie, hizi ni falsafa za dunia za kibiashara, kutulazimisha eti haki itangulie amani baadaye, kwa sababu wenzetu wamekuja na misingi ya kibiashara. Vurugu zinapotokea katika taifa, wenzetu ni sehemu ya kuendelea kiuchumi, wanapata fedha. Hata wanaodai baadhi tuyaite mataifa ya nje kuja kusimamia, unafikiri anaweza kuja kusimamia bure bure? Lazima wataangalia kwenye maslahi. Tafsiri yake hao wanatafuta nini? Ivunjike amani ili wao wapate. Panapovunjika amani, yako mataifa yanakuja kupata. Watu watataka dhahabu zetu, watu hizo watu wanazozisema kwamba zinalindwa zitakuja kupotea. Kwa hiyo kiuhalisia hakuna shehe asiyotaka haki. Amani ndio msingi wa maisha bora. Na ndio maana sisi katika Uislamu Qur'ani inasemaje? Walakum fil qisasi hayatun, mutapata ninyi kupitia kisasi maisha ya amani na salama. Ina maana ukivunja amani ukamuua mtu, ifanyike kisasi. Kama taratibu zikafuata za kisheria ya dini, watu wataogopa kuua wenzao ikiwa wanafanyiwa nini? Visasi. Kwa tutadai haki pakiwa na amani. Kama amani hakuna, haki unakwenda kuidai wapi? Hivi nyinyi wanahabari, hakuna wanahabari wanakufa katika matukio kama yale ya vurugu za nchi? Hakuna wanahabari wanakufa?
Juzi wamekufa baadhi
Na juzi wamekufa. Sababu nini? Hakuna amani. Ina maana hata ninyi kazi zenu za kutangaza amani, kutangaza haki, kutangaza, hamutaweza kuzifanya ipasavyo ikiwa hakuna nini? Amani.
na kutoka pia.
Na kutoka hatukutoka. We huna haki ya kufanya kazi? Hamuna haki ya kufanya kazi zenu? Mliipata haki ya kufanya kazi ndani ya siku ile? Hamkupata. Kwa sababu ya nini? Amani hakuna. Haki ili ipatikane lazima kwanza kuwe na nini? Samahani kidogo, samahani kidogo. Nilisema Ijumaa moja msikitini kwangu, wapo watu siku tano zile sita wamekaa ndani na wake zao, hakuna mtu aliyeona ndani. Kama uelewe haya kuhusu. Siku zile watu wamemaliza bila bila, yani mtu hata ile nguvu ya kudai haki yake kwa mkewe ama mke kudai haki kwa mume, akili haikuja, anaona kitandani kama analala na gogo, hakudai haki yake. Nguvu hiyo unaitoa wapi? Wewe utakuwa jasiri wa kupitiliza. Watu libaki kaa vipele. Kwa sikudanganyeni mtu. Mataifa hayo ndio wanatuletea kauli hizi. Watu hawataki kudai haki, hakuna amani bila ya nini? Haki. Hatukatai kwamba amani ndiyo msingi wa haki. Amani ndiyo msingi wa nini? Sio kwamba haki ni msingi wa amani, sio kweli. Utatekeleza haki pasipo na amani? Haki hiyo unaitengeneza wapi kama amani hakuna? Kwa lazima kwanza tutetee msingi. Kanuni katika sheria, ndugu mwanahabari, inasema idha thabata al-aslu thabata al-faru. Ukihimarika msingi, basi na kuta zitakuwa imara. Ukiwa na msingi feki, kuta hizo zitakuwa sawa sawa. Kwa ili twende katika haki kisawasawa, msingi wa kwanza tuhakikishe nchi yetu inakuwa na nini? Na amani. Masala ya kukaa serikali kutengeneza maridhiano baada kuna nini? Amani. Kama hakuna amani, mnakaa wapi ili mtengeneze hayo maridhiano ya pande mbili? Kwanza tutapambana. Kwa hiyo tunachezewa akili, tunachezewa akili. Tuone haki kwanza, kisha nini? Amani, ili watu wapate kufanya biashara zao. Nikushukuru sana kwa swali lako zuri sana. Na tunasikia tunasema hivyo kwamba hasa mashehe. Shehe, usitulazimishe sisi kufuata mifumo na maandiko ya kitabu cha dini yako wakati na sisi tuna cha kwetu. Hata hiyo aya uliyoitaja, wal asri Innal insana lafi khusri, istithna inakuja. Hakika kila mwanadamu yupo katika misingi ya kufeli. Kila mtu anafeli. Wale ambao hawezi kufeli, kitu cha kwanza nini? Illa alladhina amanu. Soma hapo, illa alladhina nini? Ila wale ambao walioamini. Kuamini ni nini? Ni amani. Amani ya kwanza unatakiwa uamini Mungu mmoja, unatengeneza amani kwanza kwa Mungu wako. Ukiwa uamini Mungu manake unatengeneza vita, hakuna amani. Unatengeneza vita kwanza na Mungu wako kabla ya vita na mwanadamu. Kwa hiyo imani maana yake ni amani, unaanza kutengeneza mahusiano bora na Mungu wako. Kwa hiyo kabla ya huko watawasaw bil haqi, kwanza kuna amanu minal imani. Panahitajika muda kueleza, kuna watu kidogo ili wapate kuelewa hivi tunavyovisema, lakini asikudanganye mtu. Na ndio maana hata sisi dini yetu imeanza kwanza na jina lenyewe. Islam means peace. Islam maana yake nini? Amani. Ukishakuwa kwenye amani sana, nenda kaswali. Kwani nyinyi hamkumbuki kama mpo Waislamu hatukuambiwa na Mheshimiwa Mufti Ijumaa moja tusiende kuswali? Kuswali Ijumaa ni haki ya Muislamu, sio haki? Tuliipata haki yetu siku ile? Hatukuipata. Sababu nini hatukuipata haki yetu? Amani hamna. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni hivyo tunachezewa. Swali lingine.
Lingine la kujazilizia katika aliyotoka kuongea shehe nani mwandishi mwenzangu, kuna hadithi au riwaya ya Saidina Ali anasema amani inapatikana kwa mazungumzo na haki inapatikana isipokuwa kwa ncha ya upanga. Hii iko vipi?
Inategemea huyo Imamu Ali aliyesema wakati gani na katika mazingira yapi. Mafundisho ya Uislamu wakati mwingine yanakuja kulingana na situation iliyoko mbele. Amani inapatikana kwa nini?
Kwa mazungumzo
Kwa mazungumzo. Na haki haipatikani isipokuwa, je, kila aliyepata haki alitumia kwa upanga?
isipokuwa kwa ncha ya upanga.
Unatakiwa turudi kwa Imamu Ali, haki alikuwa anaizungumzia wakati huo ni haki gani? Tukihusisha kila haki kiupanga, basi hata wewe kupata mnong'ono kwa mkeo ni haki yako. Upati bila upanga? Kupata mnong'ono kwa mkeo ni haki yako. Je, huwezi kuipata haki ile mpaka uchomoe upanga? Kwa lazima tutafute aliyesema haya Imamu Ali katika situation ipi. Na hii ndiyo shida hii ya matumizi ya hizi dalili. Mara nyingi katika dini watu wanakosea kuziweka mahala pake dalili. Ndio maana watu wa sheria wakasema la yalzamu min sihhati dalili sihhatul istidlali. Sio sahihi eti kwa sababu dalili, ushahidi wa dini ulioupata uko sahihi, basi iwe sahihi pia mahala ulipokwenda kuweka. Tunakubaliana Qur'ani imetulazimisha tunapokwenda kufanya ibada tuvae, tujistiri mavazi mazuri, si ndio hivi? Sasa mtu akiamua chupi kuvaa kichwani, sio nguo ile? Kweli tunakubaliana chupi ni nguo na sisi tumeambiwa tuvae, na chupi ni katika vazi linavaliwa kichwani. Kwa hiyo inawezekana dalili ndiyo ulipoiweka ndipo. Kwa hiyo mimi nadhani muda wetu haututoshi, lakini tuna tatizo hilo hata kwenye mpira unaweza ukafanya usajili bora lakini ukakosea kupanga wachezaji. Namba 9 ukampa namba 2, lazima tufungwe. Kwa hiyo kila kitu kiwekwe mahala pake, itakuwa ni sawa sawa. Taifa hili naamini linahitaji wanahabari, taifa linahitaji viongozi wa dini wa Kiislamu, taifa linahitaji viongozi wa dini wa Kikristo. Tutegemeane na wala asipatikane mmoja akuwaona wengine hawana maana. Siku moja niliwahi kusema, taniwia radhi kidogo wanahabari, kama mnakumbuka temu ya mwisho ya Mzee Mkapa, anamaliza Mzee Mkapa, ni katika moja ya chama kilichokuwa kimpata nguvu sana ilikuwa ni Kafu. Lakini tuliaminishana kwamba Kafu ndio chama cha nani? Cha Waislamu. Tuliaminishana hivyo. Serikali ilipomaliza uchaguzi, Mzee Mkapa anamaliza temu yake ya mwisho mwaka 2000 kuja 2005 anaingia Mzee Jakaya. Waislamu tulitulia. Tulikomeshwa kila idara muhimu alikaa Mkristo, ni Wakatoliki. Nyinyi hamkumbuki? Sasa yale angeyafanya Muislamu, TEC ingefanya nini? Kumbukeni nani alikuwa spika wa bunge, nani alikuwa katibu wa bunge. Mzee Mkapa alikuwa ndio rais, nani alikuwa waziri mkuu?
Lakini rejeeni, katibu kiongozi alikuwa nani? Katibu kiongozi Ikulu alikuwa nani? Rejeeni, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Yesu ndo mwenyekiti, alikuwa nani? Hatuhitaji kuyaeleza haya yote kwa sababu wakati mwingine itaonekana tunasema udini, lakini kumbe kihakika kuna kamchezo tunachezewa. Na ndio mara nyingi nawaambia Waislamu tupunguze kurupuka. Hata tunapodai haki sisi Waislamu, kwanza tutetee amani, afu tudai haki kwa misingi. Tuache kufanya mihemko. Kuna tofauti ya kupanda imani na kupanda hasira. Wakati mwingine msikitini waumini wanapanda hasira badala ya imani. Washapewa maneno magumu, wamekasirika, mtu anatoa mchozi, anasema tunaenda kupambana. Ile sio imani, huyu kapanda hasira. Sasa kile ndio kinacholetwa kwenye siasa. Badala ya watu kupewa hamu ya kukikataa hicho chama wasichokitaka wao, tunatiana hasira. Ndicho kinachofanyika. Nyinyi fuatilieni maneno yale. Fuatilia waraka wa TEC, fuatilia tafakuri ya TEC, ni kutiana hasira badala ya kupeana maneno ya umakini. Tukishavunjika miguu ndo mtu akili inarudi.